So hapa niko na Discovery 4, au sio? Hii gari Veritable Complete Motors wanaiuza kwa gharama ya shilingi milioni 75 peke yake. Nadhani kwa wapenzi wa Discovery mnaelewa tunavyozungumzia Discovery 4, unyama wake na balaa lake, au sio? Angalia tu namna ambavyo muonekano wa hii gari nje ulivyo. Taa kama zote ziko sawa hapa, everything is clear. Nadhani unaona kabisa muonekano wa mbele ni wa kuvutia sana kiukweli. Sihitaji sana kuelezea kuhusiana na mambo kama haya kwa wale wapenzi wa Discovery, nafikiri mnanielewa vizuri nini ambacho unategemea kukutana nacho unavyoambiwa hii Discovery 4 ipo na tena inauzwa na Veritable Complete Motors, kampuni ambayo nimesha kueleza kwamba magari yao mengi wanayaagiza kwa ubora wa hali ya juu kabisa. So ukiangalia muonekano hapa mbele uko vizuri kabisa, nitakupeleka ndani pia nikuonyeshe namna ambavyo gari hii ina muonekano mzuri ikiwa na seats amazing kabisa, usafi wa hali ya juu na vitu vingine. Lakini kwa nje hapa nataka ni kuonyeshe namna ambavyo unaweza ukapata picha. Rims, sports rims kali kabisa hizi, huhitaji tena kwenda kufanya mabadiliko yoyote na nini, tayari kila kitu kimeshawekwa katika muonekano mzuri. Lakini pia kama nilivyokueleza mbele hapa, lights, taa kama zote ziko clear kabisa, na view ama muonekano wake unauona kama hivi. So nitakupeleka ndani nikuonyeshe vitu vyote ambavyo vinapatikana kwenye hii gari. So hapa nipo ndani ya Discovery 4 ambayo nimekuambia unakuja hapa Veritable Motors na unaipata kwa gharama hiyo nafuu kabisa. Sasa angalia muonekano humu ndani. Yaani kwanza ninachopendea kwenye hii gari kuna comfortability kwa dereva ambaye anaiendesha. Ukikaa hapa kuna something una feel tofauti kabisa na pengine ukikaa kwenye magari mengine. Lakini kikubwa ni kwamba dashboard iko very clean, muonekano wake hapa ina kila kitu clear, vitu vyote ambavyo unaweza kutegemea kuvikuta kwenye Discovery 4, basi kila kitu unakikuta kwenye hii gari pia. Lakini nimependa leather seats kama unavyoona hivi, zikiwa na muonekano mzuri kabisa, very nice kiukweli. Unaweza ukapata hiyo picha. Leather seat nadhani sio kila gari ina seats za namna hii. Ukipata gari na leather seat basi unafahamu kwa wale wapenzi wa magari ni kitu muhimu sana kuwa nacho, au sio? So kitu kingine ambacho unaweza kukutana nacho kwenye hii gari ni option ya gear, au sio? Hii haina gear zile ambazo tumezoea. Hapa kuna no gear, hakuna yale masuala tena ya kukirungu na nini. Hii sio gear, haina gear ile ya kirungu. Kwa hiyo you can feel kwamba kuna options nyingi sana kwenye hii gari. Lakini nimependa pia hapa juu kuna double sunroof hizi ambazo hazifunguki kwa maana ya kutoka kioo chote. So maana yake ni kwamba hii unaweza ukaitumia wakati wa mchana kupendezesha mwanga na nini, kupata mwanga mzuri ndani. So hata wakati wa mvua pia inanyesha, huna hofu yoyote ya kusema ufunge hapa, kwa sababu tayari hii ina kioo hapa, ina glass ambayo inazuia hapa juu, au vipi? Lakini haiko moja, ziko double, hata watu wa back seat hapa pia wanapata hiyo option ya kuenjoy jua na nini na vitu kama hivyo. Bila kusahau kiyoyonzi kama chote kwa maana ya AC nafanya kazi, kila kitu kiko clear. Nataka nikuonyeshe muonekano wa seats za nyuma hapa, walau uweze kunielewa vizuri. Na hii gari bwana inachukua watu 7, ina seat 7, au sio? Hapo unaweza kukaa na passenger mmoja, hapa watu watatu, na wengine wakakaa kwenye seats za nyuma ambazo nitakuonyesha baadaye zimelazwa hapo. So hapa nyuma ndicho kipendea kama unavyoona comfortability, leg room na nini, headroom pia, kila kitu unaona kabisa ni very comfortable. Mtu anakaa hapa uchoke kwenye safari yako. Lakini pia hii gari bwana imekuja na screen kwenye hizi seat zake za nyuma. Sasa kama unasafiri unaenda mbali na nini, unajua tena viburudisho vya muziki, movies sometimes ni vitu ambavyo lazima kidogo uwe navyo kwa ajili ya kuifanya safari yako iwe fupi. Wakati una enjoy comfortability ya hii gari, pia una option ya kuangalia vitu tu mbalimbali kwenye back screen ambazo zipo kwenye hizi seat hapa, au sio? So kazi ni kwako, njoo hapa Veritable Motors. Wataweza kukusajilia gari hii baada ya kulipia. Njoo na fundi pia ruksa aje akague, uridhike, lipa, utasajiliwa bure kabisa na utaweza kuenjoy. Nataka nikuonyeshe muonekano wa nyuma kwa maana ya sehemu ya seat za nyuma, lakini pia sehemu ya kuweka mizigo ama boot, uone namna ambavyo gari hii ipo. Hapa nataka nikuonyeshe muonekano wa nyuma kwa maana ya boot space uweze kuona, lakini pia nilikwambia kuna seats zingine ambazo zipo nyuma hapa huwa zina option ya kulazwa kama unataka space kubwa kwa ajili ya mizigo, uone namna ambavyo pengine unaweza uka enjoy kuwa na gari kama hii. So hapa hizi seats ukitaka kuzitumia kama una idadi kubwa ya watu utazinyanyua tu hapa, press hapa na nini, yes, seats zako zitanyanyuka hivyo. Alright, ready kwa ajili ya matumizi. So the same na ile kule pia unaweza ukainyanyua, baada ya hapo ukailaza kama pengine huna watu wengi kwa ajili ya kupata space kubwa ya kuweka mizigo, au sio? So nadhani ni vitu ambavyo kwa wale watu wapenzi wa Discovery Wanaenjoy sana kiukweli. Inakupa option kama hii ya kuongeza idadi ya watu kama wapo, lakini pia kama huna watu wengi unapata space kubwa kabisa ya kuweka mizigo hapa nyuma. Gari imekuja ikiwa na quality ya hali ya juu kabisa. So kazi ni kwako kiukweli kuja hapa kwa ajili ya kukagua, lakini pia uweze kulipia na kuondoka na hii gari kwa matumizi yako mengine mazuri, au sio? So karibu Veritable Complete Motors, wataweza kukuuzia hii gari na kukusajilia bure kabisa. Fire extinguisher na vitu vingine vyote watahakikisha unavipata. So kama nilivyokueleza, magari haya yote yako hapa Veritable Complete Motors. Ni kazi kwako kuja na fundi wako ukipenda kuja kuyakagua, uthibitishe kwamba unachonunua kweli ni bora kama ambavyo nimekielezea. So hapa nimekwambia ni Discovery 4 ambayo unaipata kwa shilingi milioni 75, au sio? Na hapa ni Range Rover Sport ya mwaka 2005 ambayo imekuwa upgraded kwenda 2012. Ina options kibao humo ndani. Hii gari unaipata kwa shilingi milioni 45 peke yake, au sio? Usajili bure na vitu vingine bure kabisa. Lakini hapa sasa, hii hapa ni Discovery 3 ambayo imekuwa upgraded kupelekwa kwenye muonekano wa Discovery 4, na hii hapa unaipata kwa shilingi milioni 46 peke yake. So njoo lipia sasa hivi hapa uweze kusajiliwa bure kabisa, uenjoy maisha bwana, au sio? Mwishoni hapa ni Discovery 4. Hii hapa unaipata kwa shilingi milioni 85. Lipia, njoo chukue gari, kagua kama ukihitaji. Veritable Complete Motors watakusajilia bure kabisa, uende ukaenjoy maisha na familia, ndugu, jamaa. Mwisho wa siku na wewe uvimbe kuwa na gari kali kama hii. Unajua kuna heshima ya kuendesha magari kama haya. Nadhani kwa wale wapenzi wa magari kama mimi mnanielewa vizuri. Kumiliki Land Rover Discovery ama Range Rover Sport kuna heshima fulani, kuna status. Magari ambayo kidogo yanakupa status fulani hivi, lakini imagine bei zenyewe zimekufa, bei kitonga kabisa. Na hii haihitaji kusubiri sijui siku 30, siku 45. Njoo hata sasa hivi hapa Veritable Complete Motors, kagua gari yako, pewe gari uondoke, lipia, maisha yaendelee, au sio bwana? Mimi naitwa Creez Favors. Nikimaliza hapa naenda kukuonyesha gari moja ya moto sana ambayo tayari kuna mteja aliwaamini Veritable Complete Motors akaagiza gari hii, amekwisha lipia, imesajiliwa. Fortuna coming up next.